Mwanamichezo na mdau wa soka popote pale ulipo, natumai ubuheri wa afya, endelea vema na shughuli zako za kila siku kama kawaida. Kama bado hujawa mwanafamilia wa semajilacaf TV, tafadhali usahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati, hasa pale tupatapo taarifa mbalimbali kuhusiana na michezo, lakini pia kuhusiana na burudani mbalimbali. Moja kwa moja tukaangazie katika tetesi mbalimbali za vikosi vya Tanzania ambavyo vinaendelea na sajili za wachezaji wenye ubora na wenye uwezo mkubwa ambao wataweza kusaidia vikosi vyao ili kufikia malengo ambayo vimeweza kujipangia na kuweza kufanya vizuri katika michuano mbalimbali ambayo vikosi hivyo vinashiriki. Moja kwa moja tukaangazie katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho hivi sasa kinaendelea na sajili za wachezaji wenye uwezo mkubwa na wenye ubora ambao watakuja kuongeza nguvu katika kikosi hicho ili waweze kufikia malengo ambayo wameweza kujipangia. Na tukitazama kikosi cha Simba Sports Club wa hivi sasa kipo chini ya kocha Benchika ambaye anaendelea kukifua kikosi hicho ili kiweze kuwa kikosi bora na chenye uwezo mkubwa ambapo kinaweza kikashiriki michuano ya aina yoyote na kuweza kufanya vizuri katika michuano hiyo. Tunatazama kikosi cha Simba hivi sasa kinaendelea na sajili za wachezaji mbalimbali na tayari kuna baadhi ya wachezaji wameshaweza kusajiliwa katika kikosi hicho, lakini pia kuna wengine wanaendelea kusajiliwa kikosini hapo ili waweze kuongeza nguvu katika kikosi hicho cha Simba na kuweza kufanya vizuri katika michuano mbalimbali ambayo kikosi hicho kinashiriki, ikiwemo hasa ligi ya mabingwa Afrika, lakini pia ligi ya NBC Premier League na michuano mingine ambayo kikosi hicho kinashiriki. Na malengo ya Simba kwa hivi sasa katika michuano ya ligi kuu ama ligi ya mabingwa Afrika ni kutinga robo finali, nusu finali na hatimaye kutinga finali, na ndio maana kocha Benchika na uongozi wa Simba wanaendelea kufanya tafiti ama uchunguzi ili waweze kupata wachezaji ambao wana uwezo mkubwa na wenye ubora ambao watakuja kuongeza nguvu katika kikosi hicho ili kiweze kufanya vizuri katika michuano hiyo ambayo kikosi hicho kinashiriki, na wachezaji wapo tayari na wanapambana ili waweze kufikia malengo ya timu kama walivyojiwekea ili kikosi kiweze kuendelea kupata sifa iliyo kubwa katika bara la Afrika, lakini pia na kiweze kujulikana katika ulimwengu kwa ujumla. Kikosi cha Simba hivi sasa ni kikosi ambacho kipo imara, lakini pia bado kinaendelea kujengwa ili kiweze kufanya vizuri katika michuano ambayo kikosi hicho kinashiriki. Tukiangazia kwa tetesi mbalimbali ni kwamba kikosi cha Simba Sports Club kina winda saini ya Cesar Lobi Manzoki, mchezaji wa zamani wa Vipers ya nchini Uganda ambaye kwa sasa anakipiga huko nchini China katika ligi ya China. Mchezaji ambaye amefanya makubwa katika klabu ya Vipers, lakini pia Simba Sports Club inatamani kupata saini ya mchezaji huyo ili aweze kusaini na kuweza kuitumikia klabu hiyo kwa muda ambao utaweza kuwekwa. Lakini pia kikosi cha Simba kinaendelea na tetesi mbalimbali za sajili, akiwemo Faisal Salum Feitoto ambaye anakipiga katika klabu ya Azam Complex na timu hiyo ya Tanzania Azam. Kwa sasa Faisal ameweza kuitumikia kwa muda mrefu kidogo, lakini mabosi wa Simba wameona Simba ya wakitaka saini ya mchezaji huyo ili aweze kujiunga na miamba hii ya Tanzania na kuweza kufanya kile ambacho ataweza kuambiwa kukifanya katika klabu hiyo ili aweze kuongeza nguvu na mafanikio katika kikosi cha Simba Sports Club na kuweza kutimiza ndoto za klabu, lakini pia kutimiza ndoto za mchezaji mmoja mmoja, lakini pia kuwapa furaha mashabiki na viongozi wa timu hiyo. Tegemee nini kwa kocha Benchika? Tegemee nini kwa Simba Sports Club? Wewe kama mwanafamilia wa semajilacaf TV usisahau kulike, kushare, lakini pia komenti ili uweze kuwa wa kwanza. Tuambie unasikiliza ukiwa wapi ama unatazama ukiwa wapi katika taarifa zetu za kimichezo. Lakini pia usisahau kubonyeza neno subscribe kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani.